Naitwa Deo Godfrey Shayo, ni mtaalamu wa masuala ya biashara na uchumi kutoka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, TanTrade. Na siku ya leo ni siku ya hitimisho ya jukwaa hili ambalo ni mkutano wa mifumo ya chakula barani Afrika, na hii inafanyika mara kwa mara ya pili Tanzania. Mara ya kwanza ilikuwa ile 2013 na hii ni mara ya pili. Kimsingi katika ile jukwaa la mifumo ya chakula, nchi mbalimbali, taasisi mbalimbali zinazohusika na biashara pamoja na uzalishaji kwenye maeneo ya kilimo wanakutana kufanya tathmini na kujadili kwa pamoja namna ya kufanya uzalishaji ambao unazingatia usalama wa chakula lakini na biashara na kupatikana kwa chakula barani Afrika. Sasa sisi kama Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania yenye dhamana ya kusimamia biashara za ndani na nje ya nchi hapa nchini, tuna jukumu kubwa la kutumia hizi platform kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu, yani kwa maana ya kilimo biashara, wanapata fursa ya kuweza kuwa na mwingiliano, yani interactions na wawekezaji na wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali duniani, lakini pia wakulima wetu wale wanaozalisha wanapata masoko. Na wakishapata masoko ya nje, nini tunachotarajia kama nchi ni kwamba tutaongeza upatikanaji wa fedha za kigeni, tutakuwa tumetengeneza ajira kwa sababu wanapouza huku uzalishaji nao unaendelea, kwa maana derived demand, lakini pia uchumi wa nchi utakuwa. Na kimsingi tunatarajia kuendelea kutumia platform za namna hii, I mean majukwaa ya namna hii, kuwapa zaidi tunasema exposure wafanyabiashara wa Tanzania ili waweze kuzitumia fursa za kimataifa na wauze zaidi.
My name is Naomi Mwasambili. I'm the Managing Director of Livi Africa. Livi Africa work in the Southern Highlands, in Mbeya, in Kyela, working on value addition in agriculture and specifically with the cocoa value chain. So we work to add value at origin in the village and also within the region to cocoa. So you may have seen cocoa before. This is cocoa nibs, yeah? And this is cocoa beans, okay? So we transform these into different products like powder, like butter, like chocolate as well. So we have our chocolate brand, Mababu Chocolate. Mababu is called Mababu because this is a village in Kyela where we have a farm, and we also work with the cooperatives there to be able to add value to the cocoa from Mababu. For anybody who doesn't know Kyela, Kyela is in the south of Tanzania, so it has a fantastic microclimate for growing cocoa. We've been working to add value and process in the Mbeya region. Now we've passed TBS, so we're happy to be working with TanTrade now to look at how we can export our products outside of Tanzania to show that we can have premium cocoa as well as premium chocolate as well that we can export. But also work to think about how we can access a local market, not only within Tanzania, but also within sub-Saharan Africa as well.
Majina naitwa Joel Jackson, ni mkurugenzi wa masoko Across Limited. Sisi tunajihusisha na ubanguaji wa korosho na usafirishaji wa korosho kwenye masoko ya nje. Tunashukuru TanTrade wameweza kutupa nafasi kwenye huu mkutano AGRF 2023 ambao unafanyika Tanzania. Tumepata fursa ya kuonyesha bidhaa zetu ambayo itatusaidia kuchochea masoko ya nje na kupata wateja tofauti kwa nchi tofauti tofauti, kama ambavyo AGRF wanasema kwamba Afrika tunaweza tukajilisha wenyewe. Nilipata pia nafasi, TanTrade walinipa nafasi ya South Africa, tulienda kwenye Business Forum, Tanzania and South Africa Forum 2023. Tuliweza vile vile pia kutangaza bidhaa zetu na tumeweza kupata masoko. Kwa hiyo nawashauri vijana tuingie kwenye kilimo. Hakuna agro processing kama hakuna agriculture. Kwa hiyo vijana tuwekeze kwenye kilimo, tuwekeze kwenye ulimaji, tuwekeze kwenye mashamba, mwingine tuwekeze kwenye mbolea, vile vile tuongeze kwenye kuongeza thamani.